Kuna nyakati ngumu katika maisha kama nyakati ambazo unakuwa na machaguo mawili na unapaswa kuchagua chaguo moja lililo bora zaidi. Picha hii ya tai anayesubiri kwa hamu msichana mdogo kutoka Sudan aliyepoteza uzito akateloo ili amchukue ilipigwa na Kevin Carter kati ya miaka ya 1960 na 1994. Kevin Carter alikuwa mpiga picha kutoka Afrika Kusini ambaye baadaye alishinda tuzo ya Pulitzer kwa picha hii. Hata hivyo, aliishi miezi michache tu baada ya kunyakua tuzo hili kwa sababu alizama katika mfadhaiko mkubwa wa akili uliopelekea kifo chake. Kabla ya kifo, alikuwa akifurahia umaarufu wake duniani kote. Alikuwa akihojiwa na television, redio na kuonekana katika magazeti mbalimbali. Unyogofu wake ulianza mara baada ya programu ya television moja ambapo mwongozaji wa kipindi aliwaruhusu watazamaji kupiga simu moja kwa moja na kumuuliza maswali kuhusu hiyo picha. Mtu mmoja alimpigia simu na kumuuliza, kimemkuta nini yule msichana mdogo? Hali kwa upande wake imekuwaje? Kevin Carter alijibu, sikusubiri kujua, nilikuwa na ndege ya kusafiria mara baada ya hapo. Mtu aliyepiga simu alijibu, basi nakuambia hivi, kulikuwa na tai wawili siku hiyo, mmoja alikuwa na kamera. Maneno haya kutoka kwa mtu asiyejulikana yakawa mwangwi wa kudumu katika akili yake, yakampelekea kwenye mfadhaiko wa akili na hatimaye kujiua. Kevin Carter angekuwa hai hadi leo ikiwa angembeba msichana huyo mdogo na kumpeleka kwenye kituo cha chakula cha Umoja wa Mataifa ambacho mtoto huyo alikuwa anajaribu kukifikia kwa udhaifu mkubwa baada ya kukosa chakula kwa muda mrefu. Kuna filamu inaitwa The Bang Bang Club ambapo iligusia umaarufu wa kifo cha mpigaji picha huyo kutoka Afrika Kusini. Na hili ni kwa wanahabari. Kuna kipindi unakuwa katika hali ambayo inakupaswa ufanye maamuzi ya busara. Kuna kipindi tuweke mbele ubinadamu alafu kazi baadaye. Mimi ni Jerald Kadinya wa Unique Media. Tunaishi sasa.